Mambo vipi mtazamaji wa Big Talent TZ, karibu tena katika channel yako hii kuendelea kujifunza masuala yanayohusu teknolojia, masuala ya websites, applications, YouTube pamoja na masuala ya kuedit. Kwa siku ya leo nataka nikuelekeze mtazamaji katika mtandao wa Instagram, unawezaje kuzizuia posti ambazo umeziweka katika mtandao wako huo na unataka kuziruhusu pindi utakapotaka wewe. Unaziweka katika private. Pindi utakapotaka kuziruhusu hizo posti ndipo utaanza kuziruhusu na ikaanza kuonekana moja baada nyingine katika public, katika mara watu wako ambao wamekufollow. Ingia katika Instagram account yako. Baada ya kuingia Instagram account, bonyeza sehemu ya kipicha chako hapa. Utashuka. Ukishaingia hapo utaona posti zako zote ambazo umeziposti katika mtandao wa Instagram. Bonyeza posti ambayo unataka sasa kuificha au kuiweka pembeni ili utakapotaka kuiruhusu ndipo ianze kuonekana. Ibonyeze, mfano nataka posti hii hapa. Kisha bonyeza sehemu hii hapa ya vidoti vitatu upande wa juu hapa, sehemu ya option. Baada ya kubonyeza hapo, kuna sehemu ambayo imeandikwa archive. Utabonyeza eneo hilo hapo. Baada ya kubonyeza hapo, automatically ile posti itaondoka katika mlolongo wa posti zingine, itakuwa imefichwa. Sasa utaionaje hiyo posti na ukitaka kuiruhusu tena hiyo posti endelee kuonekana? Unachotaka kufanya, utakuja eneo hili hapa la vidoti vitatu hapa juu upande wa kulia, bonyeza hapo. Baada ya kubonyeza hapo, utakuja sehemu hapo ambayo ina kiduara ambacho kimezunguka na kwa mbele imeandika archive. Bonyeza hapo, kisha utaona stories zako ambazo zimekuwa achieved au zimekuwa zimefichwa au zilishaonekana katika mtandao wa Instagram na sasa zimeisha muda wake. Ukitaka kuona zile post ambazo umeificha sasa, utakuja eneo ile hapo ambapo imeandikwa post, uta scroll hapa mbele na utaiona ile picha yako sasa ambayo umeificha. Ukitaka kuiruhusu hii picha, utaibonyeza tena na utarudi tena pale kwenye vidoti vitatu upande wa juu, na kisha utabonyeza sehemu ambayo imeandikwa share on profile, unabonyeza hapo. Ukibonyeza hapo automatically itakuwa imeondoka tena katika ile eneo, itarudi katika profile yako. Kwa hiyo utachokuwa ukibaki, ukishuka pale utaiona post yako kama kawaida imerudi tena pale. Kwa hiyo ni njia ambayo unaweza ukaiondoa post yako kwa muda fulani ambao unahisi hiyo post kwa wakati huo haukutaka iende katika profile, isionekane na watu, isiwe public city. Kwa hiyo utakuwa umeihide na umei unhide. Yes, nadhani utakuwa umeelewa mtazamaji jinsi gani unaweza ukazificha posti zako kwa muda fulani ambao unataka wewe posti isionekane katika public, na baadaye unaweza ukairuhusu kama kawaida. Naitwa Salumu, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu.White ukipenda. Endelea kufuatilia Big Talent kwa kujifunza vitu vingi vinavyohusu masuala ya teknolojia. Usiache kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya kwenye channel hii. Tukutane hapo baadaye kuendelea kupata content nyingi kama hizi. Endelea kuenjoy.